Lakini hawajui. Sufaha katika lugha ya Kiarabu ni jamu safih. Na safih ni wasf inayotokamana na sifa ya safa. Na safa katika lugha wanasema wanazuoni wa tafsir ni khiffatun fi ar-ra'i yurithuha qillatu al-aqli au qusuru al-aqli wa qillatu al-ma'rifati fi mawadhi'i al-masalih wal-madar. Hii ndio maana ya safa. Safa ni khiffatun fi ar-ra'i, ni kwamba mwanadamu anakuwa na uchache wa kufahamu na upungufu wa kujua sawa ni ipi na isiyokuwa sawa ni ipi. Yurithuha, ambayo inasababishwa au inapelekea qusurul aqli, inapelekea kwamba akili inakuwa imeshuka chini katika ile mizani ya kufikiria, wa qillatul ma'rifa, na vile vile maarifa ya mwanadamu inakuwa iko chini. Natija yake inakuwa ni nini? Natija yake ni kuwa mwanadamu anakuwa hawezi kujua mawatinu au mawadhi' almasalih wal madar. Hajui mwanadamu sehemu za masalih ni zipi na sehemu za madhar ni zipi, hajui. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya khifatun fi ra'i ambayo inapelekea qusurul aqli wa qillatul ma'rifa. Wanasema wanazuoni kwa sababu hii ndio maana wakaitwa subyan, watoto wadogo, wakaitwa sufaha. Katika baadhi ya tafsir ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema katika sura An-Nisa akawaita sufaha kina nani? Wakasema wanazuoni wa tafsir baadhi yao wakasema wameitwa sufaha ambao wanakusudiwa ni wanawake na watoto, wakaitwa sufaha. Wala tu'tu as-sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Man hum as-sufaha? Qala ulama tafsir as-sibyan wan-nisa. Limadha? Kwa sababu sibyan na nisa mara nyingi ndio wao wanakuwa na khifatun fi ra'i ambayo inapelekea ikawa hawajui mawatinul masalih wal madar, hawajui sehemu za maslah ni zipi na sehemu za madhar ni zipi. Angalia hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana sheria ya Mola Azza wa Jal ikasema mwanamke yoyote wa Kiislamu hana ruhusa ya kuolewa pasina idhni ya wali. Lesh? Je, ni kwa sababu ya kwamba mwanamke hana haki au mwanamke yeye mwenyewe hawezi kujisimamia? La, mwanamke anaweza kujisimamia na mwanamke anayo akili yake na anayo fahamu yake, wala si kumaanisha kwamba mwanamke ni ana upungufu wa akili kama wanavyodhani baadhi ya watu. Wanasema angalia dini ya Kiislamu inasema kwamba mwanamke ni mwenda wazimu. Uislamu haujasema maneno hayo kabisa. Uislamu haujasema kabisa maneno kama hayo ya upotofu ati kwamba mwanamke ana wazimu. Haijasema Uislamu maneno kama hayo kama wanavyosema wale mustashriqun orientalists, wakatunga mpaka vitabu vya kushtumu Uislamu. Uislamu unatambua kwamba mwanamke hajafika daraja ya kujua mawatinul masalih wal madar. Ndio maana akaikewa wali katika masala ya ndoa. Na siku ambayo wanawake wa Kiislamu na siku ambayo jamii za Kiislamu na Waislamu katika ulimwengu huu wameshindwa kufahamu hikma hiyo, angalia balaa inayosababishwa na mambo kama haya. Leo imekuwa katika mujtamaat nyingi za Kiislamu, mwanamke wa Kiislamu ndiye yeye anayemleta mume nyumbani. Amshika mkono mwanamume amleta paka nyumbani kabisa, hisan au maana. Mwanamke ajuane na mwanamume kule nje barabarani huko aliko, kama ni wapi kama ni wapi, wajuane huko. Haya, wafanye mambo yao, wazungumze, wafanye urafiki, washikane muda kabisa. Halafu sasa washafanya mambo yao, washasikizana na washamaliza mambo yao, sasa ndio waje kwa yule aliyeko nyumbani anayeitwa wali. Yule bibi aseme au yule mtoto wa Kiislamu wa kike aseme, mimi ninakuletea huyo mume atakayenioa. Huyu na kama si huyu hakuna mume mwingine, huyu peke yake. Mimi nishaamua na nishapitisha na nishakata kabisa, ni huyu.
Na wanawake wa Kiislamu wanaozwa wanaume ambao wao wenyewe wamewataka pasina rai ya wali, ambapo ilikuwa sheria ya Kiislamu inasema hivi: wali ndiye anayeangalia yule anayestahiki, anayestahiki kumoa mwanamke wa Kiislamu min haythu ad-din wa min haythu al-khuluq. Idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Nani anaambiwa maneno haya? Wali. Maneno haya haambiwi mwanamke. Idha ja'akum man tardawna, man al-mukhatab? Al-mukhatab al-wali, laysa al-mar'a. La. Sasa kwa sababu yule wali ndiye anayejua mawatin al-masalih wal madar, mwanamke hawezi kujua mambo kama haya. Yule mwanamke kwa sababu ya uchache wa fahamu yake na kwa sababu ya uchache wa kujua mambo yanayoendelea, mambo yanayohitajia tajriba, mambo ambayo yanahitajia wanaume wale wanaotoka nje na wanaume wanaotembea mabarabarani, wanajua kila kilichoko ndani ya ulimwengu huu, wanajua wanaume, sio kama wanawake. Kwa hivyo mwanamume anaweza kumhadaa mwanamke kwa urahisi kabisa, akamdanganya, akamletea mambo ya urongo, akamwambia mambo ya iftira na mambo ya zur, mwanamke akadanganyika kiharaka kabisa. Kumbe akija baada ya kuolewa, baada ya wiki moja, mwanamke akigundua yule mume ni mlevi. Mume ni mlevi. Siku nyingine bibi moja akanipigia simu, ananiambia mimi mume wangu nimechoka naye kabisa. Ana nini? Asema mlevi mkubwa kabisa. Kamwambia alipokuoa wewe ulikuwa unajua kwamba ni mlevi au hujui? Anambia mimi nilikuwa najua kwamba ni mlevi, lakini alikuwa yualewa kidogo, sivyo kama anavolewa sasa, alewa kidogo kabisa. Na mimi nikasikizana naye kwamba itakuwa mwisho wake ni chupa mbili. Ananiambia wazi wazi kabisa maneno haya. Mwanamke wa Kiislamu, mwanamke wa Kiislamu ya ikhwan, ananiambia nikasikizana naye kwamba mwisho ni chupa mbili kabisa. Mwambia siongeze hapo, tukasikizana. Halafu akasema kidogo kidogo atakuja kuacha. Yule bwana alimwambia maneno haya. Akamleta yule mume pale nyumbani, akaozwa na yule walii yuko pale, naye ikambidi aoze, kwa sababu hivi sasa walii inambidi, hakuna tena mambo ya, inakuwa ni mambo ya kubidi sasa, hakuna tena njia nyingine, hakuna njia nyingine. Kwa hivyo inambidi wakaozwa pale, ndio yakafika mambo hayo. Imekuwaje ayuha alikhwan? Kwa sababu ya khifa fi rai, yurithuha qusuru al-aqli wa qillatu al-ma'rifa, wa qillatu al-ma'rifa fi tamyiz mawadhi' al-masalih wal-madar.